Na hapa leo tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tumetoka kushuhudia dakika 90 za moto kati ya mnyama Simba akimkaribisha Fountain Gate akipata ushindi mnono wa mabao 3 bila majibu hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwenye mchezo wetu unaofuata, sio? Nafikiri kucheza na timu ambayo inacheza low block ambao kama ambavyo tumecheza leo ilikuwa ni ngumu. That's why first half tukutumia nguvu kubwa kwa sababu tunaweka energy kwa mechi ambayo inafuata, lakini washukuru wachezaji wamecheza kwa yale maelekezo.
Kocha, kwenye mchezo ujao wa kimataifa unasimama kama kocha mkuu, umeangalia kikosi leo, lakini umekuwa nacho katika mazoezi siku mbili tatu, umekionaje kiujumla?
Mimi nafikiri tuna timu nzuri na tuna adapt kidogo kidogo, sio sometime inapokuja kwenye mabadiliko kama haya ya walimu, kuna vitu ambavyo vitamiss, lakini kuna vitu ambavyo tunahitaji kupull. Mimi nafikiri Simba na wachezaji wazuri kwa sasa. Tunahitaji kuhakikisha kwamba tuna push zaidi, na naamini kwamba kwa aina ya wachezaji ambao tuliokuwa tunao tunaweza tukafika mbali, sio?
Mara baada ya kuchaguliwa kusimamia mchezo dhidi ya Gaborone, mashabiki wamekuamini sana. Unawaambiaje mashabiki wa Simba?
Mimi nafikiri tuna Simba na washabiki wazuri kabisa, so na ni washabiki ambao kwangu mimi nasema ni washabiki ambao wanajua mpira, sio doesn't matter wanapata matokeo gani, wao wanakuta wako uwanjani. Kwa hivyo tunahitaji kuwa support na kwa support yake ni kuhakikisha kwamba tunashinda mechi zetu ili kuone tunawapa nguvu ili waweze kuja wengi na waweze kuwa na ile momentum yao ya kusupport.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.